Subscribe and share. Kuna comedy inakaa mob mingi, but with the time I'll be set up strategic plans za kuzifanya fanya. So we go up with the last tuone. Una pick, I pick any question na tunaenda ni juu fana muuliza. So hizo maswali hata mimi sijui. Swali la kwanza inakuja hivi. Jo paka na sweet. Swali la kwanza inakuja. Swali la kwanza ni ngumu sana. Anauliza, can you make a tattoo on your body? Jo, mi boy wa kitenge ku make tattoo on my body. Tattoo on my body I cannot, cause body ni the temple of God. So ukimake tattoo kwa mwili yako utakuwa una destroy your body. So hiyo mi kama boy wa kitenge I cannot make a tattoo on my body. Hiyo ni lazima, I cannot make it before God, cause I worship God. God is my saja. So kuweka tattoo hiyo nayo ni swali rahisi ya kujibu haraka sana. Tunaichanganya bado. Let me pick this one. Tuone hii nayo inasema nini. At which one come first? Money or girlfriend? Hey, you. Money or girlfriend? Hapo nifikiria sana, I think money, girlfriend, but to my idea I think money ina come first. Without money huyo demu haizi ng'ara. Without money huyo demu hawezi kitu. So money is the first thing before you move anything. Ni money kwanza, pesa kwanza. Pesa ni kitu ya kwanza. Demu kando, hata mimi from mwanamke kando. Pesa kitu ya kwanza. Tuende kwa ya tatu. Ni maswali 10, tuenda kwa ya tatu. Hiyo ni challenge quiz. Boy Kitenge anachangamkia mwenyewe. Je, ni kali, ni kali, ni kali. Hii ni kali. Ati umaitoa ball. Ai. Kutoa ball. To mi mwenyewe sijaitoa ball, but I was in another relationship, so dem that suggest atoe ball, but mi nikamwambia akitaka atoe, akitaka aache, cause see alisema mi namharibia maisha, so ikabidi tu acheze kia alitoe hiyo ball. But saa hii nachukia huyo demu, nachukia huyo demu walai. I hate that girl forever. Huyo namchukia tu walai. Huyo ewe before God amchukia. Alitoa ball yangu. Saa hii ningekuwa na mkidi mimi, lakini sasa juu alitoa ball sasa sina stress. Ah, sina ya kusema, sina stress. Twende. O, swali ya nne. Yeah, hii maswali nayo ni ngumu jo kujibu. Na next mkumbuke ndakaa na show kwa mtu mwingine. Show na kama na mtu mwingine next show. I'll be having somebody else. Which tribe have you never dated? Which tribe gani nimesijai date? First of all mimi ni Mluya. Mluya tu wa Kakamega, Mluya tu wa Kakamega. So tribe sijai date. Sijai date Mkale. Kalenjin, I'll never date a Kalenjin. Akamba sijai date. Mteso sijai date. Mkikuyu sama we are dating with a Kikuyu. I don't know if we are dating or what, but my hopes are auto and we are dating. Other tribes might date now. Hizo tribes zingine ni might date. So Kalenjin ndio totally sijai jaribu Mkale. Mkale na Mteso na Mkamba. Hata wa Coast huko, kutoka Coast huko sijai date now. Au sijai date. Maybe God willing nitajaribu one day nione kama relationship zao zina make. Kwa wenye nimejaribu relationship imekuwa ngori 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 sana wa jamaa. Which team do you support EPL? EPL. Timu kubwa, timu kubwa, timu tunapigwa lakini team Manchester, the Red Devil, team Manchester. So we are two boy Kitenge na support team Manchester tu. Team Manchester is my favorite team, team Manchester. Mimi nakufanga na Manchester. Hata tumepigwa juzi au hata leo sijui nacheza na Chelsea. Hii Chelsea watatupigia ngapi? But hata tukipigwa mimi bado nakufa na Chelsea na Manchester yangu Chelsea. Mimi support Chelsea kwani nimeruka kichwa. The Blues hapana. I go with the Reds. Are you cheating in your relationship? Or in my relationship? I doubt if I'm cheating. I doubt. I doubt. To me, I'm not cheating, but mademu anakuja wengi, anakuja wengi, mademu anakam inbox, yeye kijana ni aje hivyo, demu mwenyewe anakupenda, so you just accept it and know the way it move. Si ati umwambie umtaki, kiambia demu umtaki atapigwa stress nini, so I just accept it, alafu uone vile atakura.
Atakurun. Hey, maswali yenyewe naye quiz show na kijana wa kitenge, hii quiz show naye ni ngumu. Hey, nayo ndefu. Ati kama ni boy wa kitenge utaoa ukiwa na miaka ngapi? To me, kuwa exactly to me I think 28 years, 20 years 8, 28 years ndakaa nikuwe nimeoa. Because by now I'm 25 years old. So I'm still remaining with 20, 28, 25, 26, 27, 28. I still remain with 2 to 3 years. Nitafute demu wa kuoa 2 3 years. So if you are a lady, you are watching. Yeah, you are watching. Boy Kitenge ako ready kuoa any lady, bora mwenye atajituma. Unajua mapenzi ni kujituma. Ni maswali. Maswali yenyewe nachangamkia haraka juu ya time. I need to do something else somewhere. So, je, makakati ni mingi. Who is your favorite role model couples? Jo, hiyo naye aje nimwambie role model couple na mimi nao. Jo, mimi napenda hata kuwatch. Tyler Mbaya na Georgina Njenga. Mimi hao watu wananibambanga kwa mapenzi yao, si ni Tyler Mbaya na Georgina Njenga. Mostly napenda kuwa watch. Hao ni my favorite couple. Hao watu wanajua mapenzi hivyo nini. Alafu mwingine ni Bahati na Diana. Tena hiyo mapenzi kwa saa, you just imagine tu bana Diana wanapiga hizo mapicha maluku na watoto jo. So but my first priority ni Georgina Njenga na Tyler Mbaya. Au Tyler Mbaya na Tyler Mbaya ni Ba. Ba mtu yeye alikuwa machachari. Ba hiyo big up wasi, hiyo mapenzi yao iko fiti sana. Hata mimi I wish God anisaidie nipate couple kama huyo Georgina Njenga. Hiyo mtoto anajua mapenzi. Unajua ba mapenzi sana. Hata mimi na prefer that one. Itakuwa poa kwangu. Wo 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 tata. Nini naweza ku give stress? Hey, to me, yenye inanipea stress. To me what can give me stress? Ejo, love and money. Hapo nyuma nyuma dondo imekuwa inanipanga stress sana. Do hata singetembea ningekaa tu kijani hivyo nitulie do. But for reason ni mapenzi wallahi. Wow. Mapenzi inakupea stress, mapenzi inakupea stress. Yeah, ni mapenzi tu. Just imagine you love somebody, si ndio unapenda mtu na roho yako yote. Na mtu he end up anakuplay na boy mwingine. So mi mapenzi baadaye wallahi. Mi demu akiniplay tu I feel dunia si yangu. Mi ai mapenzi tu wallahi. Love, love, I love my body. I mapenzi tu, mapenzi mimi. Mapenzi yananipa stress. Sa excess. Naweza kosa pesa lakini bora that day mwenye anapenda akuwe karibu na mimi. Hiyo ndo appreciate. Our last quiz, swali ya mwisho, swali ya mwisho, swali ya mwisho. Swali ya mwisho with Boy wa Kitenge show quiz. Boy wa Kitenge show quiz. Are you married, single or dating? Married to I'm not married. Hiyo ni ya kwanza, I'm not married. Ingine single, dating, am I married or single? Let me think about it. Niko married ama niko single? Let me fikirie. Achiki, kama you are my bae, comment hapo chini kwa comment if I am married, if I'm dating or I'm single. To me, but I know I'm dating, but sija introduce your dem. Soon nitamintroduce kwa my channel, mtamuona soon, dem yangu atamuona, but I'm dating, somehow dating, somehow single, still 50-50. So become my fans kwa maswali zenyu, nimezichangamkia haraka sana, zinanibamba. Yo, so me I prefer cheki support yenyu muhimu, mnipe support kwa Boy wa Kitenge. Just go there down there, subscribe kwa my YouTube channel, tuna share na tuna comment. I have a dream, so I just need that dream. Support yenyu itanipea hiyo dream to accomplish. So my fans bande, namuomba tu just subscribe kwa Boy wa Kitenge show. Show quiz next inakuja na Mdenge, nitakuja na Mdenge show quiz next. Hii ni my first show quiz. Next nakuja na dem, tunachangamka naye hivyo. So my youth, some advice. Mostly it affect hizo my youth ni mapenzi, mapenzi. Unajua mapenzi ndio the tricky thing kwa hii life. So mapenzi, we take care with mapenzi. Kwanza watu wenye mko campus, sasa mnajua life ni ngumu.
Je, demu akifika campus anajibebanga juu sana, ako high standard, but kwenda kwa ni humble family, wanatoka chini. So boy, before the dem msomi kwa na koje, mwambie hivi na hivi, bebu koje koje hivi hivyo. Akiwa mali, akiwa mchafu mtoke, kana kuna kubembelezana naye. So huyo ni boy wa kitenge mwenyewe. So subscribe to my YouTube channel majamaa, namuomba I beg, namuomba support me, I'll support you in future. Support me, I support you. Boy wa kitenge mwenyewe. Oh, kuna swali moja nilikuwa nimeshinda kuuliza. Muda uko ameniuliza ati hiyo jina boy wa kitenge ilitokea wapi? Ba hiyo jina boy wa kitenge, hiyo jina imetrend my college. In my college nilikuwa napenda si hata kuvaa vitenge mingi, ni tu navaa kitenge moja hivyo tu. Hiyo kitenge imeweza, eh? Kitenge imeweza. So kitenge utakuwa na kijana wa kitenge, kijana wa kitenge, boy wa kitenge, au kitenge ni so hiyo jina ika trend boy wa kitenge. Mimi walikuwa naita kijana wa kitenge, boy wa kitenge, nani huu, but I prefer boy wa kitenge is my original name size sasa comedy boy wa kitenge. Juu cheza na mimi tu boy wa kitenge. Tucheze kila mahali. YouTube boy wa kitenge. Facebook boy wa kitenge. Instagram hiyo Instagram nani maneno mengine itakuja baadaye. But sasa hivi tunacheza na YouTube, Facebook na page. Yote nimeandikwa boy wa kitenge. So tucheze nazo hivyo, comment show next na kuja na mdenge. So become fans wangu wenye wananifuata. So next comedy ina come soon. Hii ni tu weekend. Have a play Sunday. Hiyo ni Sunday, nataka tu thank God. Mungu ndiye alileta kwa hii dunia, so with us praise God atusaidie. So mna suggest kwa comment zenyu, mnapiga, mnasema boy kitenge fanye hivi, fanye boy kitenge tufanyie hivi, tufanyie hivi, boy kitenge aje aje. I'll do it. I have the power to do it. I have the dream. So support me, it'll be okay. Slogan ya boy kitenge. Tutakuja na slogan ya boy kitenge next. So bye bye. See you next on the next show. See you next. Tukutane next week. Tukutane next. Boy kitenge mwenyewe nimeenda. Tukutane next.